Ya, kwanza nitoe wito waelewe kwamba kuendesha shughuli hizi bila kufuata utaratibu au kusajiliwa maana yake ni kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wote wanaopenda kufanya shughuli za urembo basi au kutoa mafunzo ya urembo wajisajili, waje NACTVET wapate usajili, waendeshe shughuli zao kama ambavyo wenzetu wa Zuri Beauty Academy wamefanya. Lakini kuendesha shughuli, kuomba kibali cha kufungua saluni au biashara yoyote ya aina hizi, zipo mamlaka ambazo zinadili moja kwa moja na hizo saluni na vitu vingine, kwa sababu sisi tunasimamia hivi vyuo, lakini kuna wenzetu ambao wanasimamia nini kinatendeka kule. Hawa wanafunzi au wanaozalishwa kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zile, maana yake sisi ndio tunaoangalia. Lakini ipo haja ya kushirikiana kwa pamoja na tasnia zingine. Sisi kama NACTVET tunawashauri vyuo vyetu wawasimamie pia, ikiwezekana wanachuo wanao wa graduate kwenda kufuata sheria na taratibu za nchi.
Sasa hivi mnajua kila kitu ni kwenye mitandao, tofauti na zamani. Mitandao ina nguvu sana. Watu wengi wenye biashara, hata mimi mwenyewe biashara zangu zimefanikiwa kupitia mitandao. Kwa njia hiyo tukaona basi tuwapatie wanafunzi hiyo advantage as part of courses wanazochukua hapa, tuwaelekeze jinsi gani ya kutumia mitandao katika njia ya usahihi ili ziweze kuwanufaisha kwenye biashara zao na kuwapatia kipato zaidi. Hapa tunafundisha urembo wa kila aina, tunafundisha jinsi gani ya kwenda na kukabiliana na soko la urembo lililoko nje. Soko la urembo ni kubwa sana. Kama umeshawahi kutembea sehemu mbalimbali duniani utafahamu urembo ni kitu kikubwa, na watu wengi sana wanajikita kwenye urembo sasa hivi, sio wanawake, sio wanaume. Kwa hapa tunatoa kozi zote kuanzia foundation mpaka advanced diploma kwenye hii tasnia ya urembo. Kuna vitu kama massages. Sisi tunafundisha njia sahihi ya kufanya masaji, kuchua, kwa sababu masaji imekuwa ina picha tofauti. Ukimwambia mtu unaenda kufanyiwa masaji, unaona jamii inaanza unafanyiwa masaji, lakini masaji ni kitu kizuri ambacho ukifanyiwa na mtaalam hakina hayo mambo negative ambao watu wanaongelea. Tunafundisha watu jinsi ya kuifahamu ngozi kuanzia ndani mpaka nje, jinsi ya kutibia watu kama mtu amekuja na matatizo labda ya ngozi yake haijakaa vizuri, ana chunusi au tu ngozi yake haiko sawa. Tunawafundisha wanafunzi wetu jinsi ya kutambua